Tuelimike tuweze kujua.
Nashukuru umeuliza hilo swali. Hiyo ni utovu wa nidhamu wa mwandaaji wewe wa Miss Lake Zone. Kuna taratibu waandaaji wanapewa na kuna sheria, kuna kabrasha kabisa ambayo mwandaaji wa Miss Lake Zone hakulifungua. Katika ngazi ya kanda imeeleza wazi, majaji ni kamati ya Miss Tanzania au watu ambao kamati itapendekeza. Na ndio maana mimi nilikuwa pale kuwakilisha kamati ya Miss Tanzania katika ngazi ya kanda. Umenielewa eh? Sasa Wolper sio kamati ya Miss Tanzania. Lakini pia majaji wanapewa semina. Wolper alichelewa kufika kwenye semina. Ataingiaje kujaji hajaongozwa, ajue anaenda kujaji nini? Sio tu uwe superstar uje kujaji, hapana. Kuna miongozo maalum. Yeye alitakiwa awai, alitakiwa ahudhurie semina ambayo wale majaji wengine walipewa. Yeye kafika semina imeshaisha. Lakini kingine, kuna idadi maalum ya kuwa judge. Inatakiwa muwe watatu au muwe watano au muwe 9, odd number. Walishakuwa wamefika majaji watatu. Wolper kaja awe wanne, haiwezekani. Kwa hiyo ni taratibu, watu wanazembea taratibu na sisi tunasimamia, na ndio hizi zinaenda kupelekea malalamiko. Kwa sababu hizi taratibu zikipuuzwa na matokeo pia yanakuwa tofauti. Kwa hiyo ni uzembe wa waandaaji kutofata kanuni ambazo zinasababisha vitu kama hivyo. Hicho cha kwanza. Katika ngazi ya taifa, wanaochagua majaji ni nani? Baraza la Sanaa Tanzania. Kamati ya Miss Tanzania inapeleka majina 20. Baraza la Sanaa linarudisha aidha majina 9 au majina 7 au majina 5 kutokana na kamati itakavyokuwa imeomba. Kwa hiyo it is simple like that. Ni sheria na kanuni tu kufuatwa.